Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huku kundi la wakereketwa wa Taliban wakizidi kudhibiti maandamano kwa nguvu zote, Rais wa Afghan Ashraf Ghani apata hifadhi na familia yake huko Imarati. Baadhi ya wabunge wajitokeza kupata chanjo ya COVID-19 nchini Tanzania, japo mwitikio waonekana kutoridhisha sana, ila wengine wameupa umuhimu mzito.
Watu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo hii fursa imetokea na ni ya bure, hulipi chochote. Kwa hivyo nimeona na mimi nije nikinge maisha yangu.
R. Kelly mahakamani, miongoni mwa wasanii maarufu duniani aliye Marekani mweusi akituhumiwa kwa udanganyifu, rushwa na udhalilishaji wa kingono. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Imarati imesema rais wa Afghan Ashraf Ghani, ambaye alikimbia Afghanistan mwishoni mwa wiki iliyopita, ameomba hifadhi nchini humo. Katika taarifa fupi iliyotolewa, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Imarati ilisema kwamba nchi hiyo ilimkaribisha Bwana Ghani na familia yake kwa sababu za kibinadamu. Huu ni uthibitisho wa kwanza wa mahala aliko Bwana Ghani tangu alipokimbia Afghanistan wakati wa Taliban walipokuwa wakisonga mbele kuudhibiti mji wa Kabul. Huku kundi la wakereketwa wa Taliban wakizidi kuidhibiti Afghanistan, kuna taarifa kuwa maandamano yanazuiliwa kwa nguvu zote mashariki mwa nchi hiyo. Waandamanaji katika mji wa Jalalabad karibu na mpaka wa Pakistan waliingia barabarani huku wakibeba bendera ya taifa ya Afghanistan, wakiwa wamekasirishwa kuwa ilishushwa na badala yake bendera ya Taliban kupandishwa. Risasi zilifyatuliwa na kuna taarifa za kuwepo majeruhi. Mashahidi wanasema wakereketwa wa Kitaliban walifyatua risasi hizo. Haya yanatokea huku maafisa wa Taliban wakisema Anas Haqqani, kiongozi mwandamizi wa kundi la wakereketwa la Haqqani linalojulikana kwa sifa mbaya ambalo sasa linashirikiana na Wataliban, amefanya mazungumzo na rais wa zamani wa Afghanistan Hamid Karzai. Katika picha hizi zilizochapishwa katika Twitter ya Wataliban tunaweza kuwaona wawili hao wakizungumza katika mkutano mmoja mjini Kabul. Karzai anaonekana upande wa kushoto na Haqqani upande wa kulia. Pia alikuwepo Abdullah Abdullah, mjumbe wa mazungumzo ya amani wa serikali ya awali. Viongozi wengine waandamizi wa Taliban wanatarajiwa kuwasili katika mji mkuu wa Afghanistan leo, huku waasi wakiongeza juhudi zao za kuunda serikali. Hao ni pamoja na Mullah Abdul Ghani Baradar, mmojawapo waanzilishi wa kundi hilo na mkuu wa tawi la kisiasa la kundi hilo. Video hii inaaminika kumwonyesha anawasili Kandahar, nyumba ya asili kwa Taliban, jana akitokea Qatar ambako amekaa kwa miezi kadhaa akiongoza mazungumzo ya amani na Marekani. Alikamatwa mwaka 2010 nchini Pakistan, lakini aliachiwa kutoka gerezani mwaka 2018 kutokana na maombi ya serikali ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ili aweze kushiriki katika mazungumzo hayo. Viongozi wa Ulaya wanasema wanafanya juhudi ya haraka ya kuwaondoa Afghan waliokuwa wakifanya kazi ya ukalimani na kazi nyinginezo za kuwasaidia wanajeshi wa nchi za magharibi wakati wa kampeni yao ya kijeshi nchini Afghanistan iliyochukua miaka 20. Lakini muungano wa Ulaya una wasiwasi kwamba hatua hii inaweza kusababisha idadi kubwa ya wakimbizi kuingia barani Ulaya. Maandamano kadhaa yamefanyika kote barani Ulaya ya kutoa wito kwa serikali kujitahidi zaidi kuwasaidia Waafghan wanaojaribu kuondoka nchini kwao. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Maelfu ya waandamanaji wamekusanyika Berlin na Cologne wakitaka serikali ya Ujerumani kufanya juhudi zaidi za kuwaondoa watu na kuwapeleka pahala salama.
Ich finde es eine Schande, ehrlich gesagt, was da passiert ist.
Ni kitu cha fedheha sana kinachoendelea kule.
Und hat die Leute einfach im Stich gelassen.
Watu wameachwa katika shida na huenda wakaendelea kuachwa katika matatizo.
Und wird sie wahrscheinlich weiterhin im Stich lassen.
Wir sind hier, weil die Bundesregierung
Tuko hapa kwa sababu serikali imeshindwa. Tunataka sasa hivi watu ambao wamo hatarini waondolewe kwa ndege haraka iwezekanavyo kutoka Afghanistan hadi Ujerumani na kuwaleta sehemu salama.
Mkimbizi huyu wa Kiafghani ni mmoja wa watu katika umati huu. Amepata makazi nchini Ujerumani, lakini bado ana wasiwasi na hofu kubwa kuhusu familia yake.
Ich kann nicht das beschreiben.
Ich habe jetzt seit 3, 4 Tagen, ich konnte nicht schlafen.
Sikuweza kulala kwa siku 3 au 4. Ni kama nimepata wazimu.
Ich bin wie ein verrückt.
Sijui nini kilichowafika familia yangu, sijui hata wako wapi.
Ich weiß es nicht, was macht meine Familie, wo sind meine Familie.
Nimesikia wako pahala baina ya Pakistan na Kabul, na hivi sasa mipaka yote ndiyo imefungwa.
Und ich habe gehört, meine Familie ist zwischen Pakistan und Kabul.
Maandamano pia yamefanyika nchini Uswisi. Hapa ni nje ya makao makuu ya Umoja Mataifa mjini Geneva.
Tuko hapa kuomba msaada wa kimataifa kuja kwenda kuwaokoa raia ambao bado wako kule, ambao wamo katika hatari kubwa ya kifo, kwa sababu wamekuwa wakiwafanyia kazi mataifa ya magharibi na sasa wanajikuta wamenasa katikati ya Taliban.
Viongozi wa Ulaya wamekutana jana Jumanne, wanasema wana malengo mawili.
We cannot abandon them, and we are doing everything we can in order to bring them and to offer them shelter in European Union member states.
Hatuwezi kuwatelekeza. Tutafanya na tunafanya kila tunaloweza ili kuwaleta na kuwapa makazi katika mataifa wanachama wa Muungano wa Ulaya. Pili, lazima tuhakikishe kwamba hali mpya ya kisiasa nchini Afghanistan kutokana na kurejea kwa Taliban haitasababisha idadi kubwa ya wahamiaji kukimbilia Ulaya.
Second, we have to ensure that the new political situation created in Afghanistan by the return of the Taliban.
Hawa ni baadhi ya watu waliohamishwa kutoka Afghanistan. Walipelekwa Uzbekistan kwa ndege za kijeshi za Ujerumani. Waziri mashauri ya nchi za nje ya Ujerumani anasema kumepangwa kupelekwa ndege zaidi za kuwaokoa watu, lakini sasa Taliban wanadhibiti maeneo yote ya kufikia uwanja wa ndege na huwaruhusu raia wa kigeni tu kuelekea kwenye uwanja wa ndege. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama ya kijeshi katika mji mkuu wa Burkina Faso, Ouagadougou, imepanga tarehe ya kusikilizwa kwa wanaohusishwa na kesi ya mauaji ya rais wa zamani wa nchi hiyo Thomas Sankara. Aliyekuwa rais wa nchi hiyo Blaise Compaore ni miongoni mwa watuhumiwa wakuu wa mauaji hayo. Mashtaka dhidi yake yamepangwa kuanza kusikilizwa tarehe 11 Oktoba mwaka huu. Mvua kubwa imesababisha mafuriko kusini mwa Haiti, ikiwa ni siku chache tangu nchi hiyo kukumbwa na tetemeko kubwa la ardhi. Kazi ya uokoaji ikiwa bado inaendelea, kisiwa hicho kikapigwa na kimbunga. Hospitali katika mji wa Lekai zimezidiwa na manusura wa tetemeko hilo, huku kukiwa na upungufu wa dawa. Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limepiga kura kuongeza muda wa hali ya hatari huko Ituri na Kivu ya Kaskazini, majimbo mawili ya mashariki yaliyotikiswa kwa kukosa usalama. Hii ni mara ya sita kwa hali ya tahadhari kuongezwa muda na Rais Felix Tshisekedi. Wabunge wote 335 waliopiga kura mswada huo waliupitisha isipokuwa mmoja tu. Wiki hii mjini Dodoma nchini Tanzania, baadhi ya wabunge wamejitokeza kwa ajili ya kupewa chanjo ya COVID-19. Awali, spika bunge hilo alitoa wito kwa wabunge hao kujitokeza ili kupata chanjo hiyo, wakati ambapo tayari vikao vya kamati mbalimbali za bunge vinaendelea kuelekea kuanza kwa vikao vya bunge tarehe 31 mwezi huu. Hata hivyo, mwitikio bado unaonekana kutokuwa mzuri ukilinganisha na makundi mengine. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka Dodoma na taarifa zaidi.
Ni katika viunga vya Bunge la Tanzania hapa jijini Dodoma. Hawa ni baadhi ya wabunge waliowasili kwa ajili ya kupata chanjo ya COVID-19. Hata hivyo, mwitikio unaonekana ni mdogo ikilinganishwa na makundi mengine yaliyoanza. Lakini baadhi ya waliojitokeza kupata chanjo hiyo wanasema wamefanya hivyo kwa utashi wao.
Mimi nimekuja kuchanja kwa hiari kama ambavyo hiari hii ilikuwa tangu mwanzo, tangu tamko la kwanza la Mheshimiwa Rais, lakini pia na Mheshimiwa Spika akasisitiza kwamba chanjo hii ni hiari kwa Mtanzania yoyote, lakini kwa sisi wabunge.
Nimekuja tu kwa hiari yangu kwa sababu watu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo hii fursa imetokea na ni ya bure, hulipi chochote. Kwa hivyo nimeona na mimi nije nikinge maisha yangu.
Tangu kuzinduliwa kwa kampeni hii kitaifa, hii ni mara ya kwanza kwa kundi hili la wabunge kulengwa moja kwa moja katika zoezi hili la utoaji chanjo. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, Tanzania hivi sasa inakabiliwa na wimbi la tatu la COVID-19 ambapo msisitizo bado umewekwa katika kuchukua tahadhari mbalimbali, lakini ni wachache wanaonekana kuzingatia tahadhari hizo. Zoezi hili linatarajiwa kuendelea kwa wiki kadhaa kabla ya kuanza rasmi kwa vikao vya bunge mnamo tarehe 31 Mwezi Agosti mwaka huu. Mbali na wabunge ambao ndio walengwa wakuu wa zoezi hili, lakini watumishi pamoja na wafanyakazi wa bunge pia watanufaika. Kwa mujibu wa serikali, zoezi la utoaji chanjo ya COVID-19 nchini Tanzania ni wa hiari, lakini baadhi wanadhani kwamba hiari hiyo huenda ikawa na ulazima ndani yake, na mojawapo ya kigezo kitakachotumika kuingia katika maeneo mbalimbali ikiwemo ya bunge.
Kwa hiyo ni vizuri ukachanja ili wenzako wasiingie hofu na wewe. Kwa hivyo na mimi nimechanja, naambia kwamba tayari nimeshachanja.
Ni takriban mwezi mmoja sasa tangu kampeni ya chanjo ya COVID-19 kuzinduliwa rasmi hapa nchini Tanzania. Tanzania imepokea dozi milioni 1 ya Johnson and Johnson chini ya mpango wa COVAX, ikiwa ni awamu ya kwanza. Hata hivyo, ingawa serikali imeagiza chanjo nyingine, lakini bado kuna hofu kwamba shehena iliyo sasa inaweza kwisha kabla ya kuwasili kwa nyingine. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Kesi ya mwimbaji maarufu wa Marekani R. Kelly inaanza leo jijini New York. Kelly mwenye umri wa miaka 54 anatuhumiwa kwa udanganyifu, udhalilishaji wa kingono na rushwa. Msanii huyo aliyeshinda tuzo za Grammy mara tatu amekana mashtaka hayo. Ambwene Mwamwaja ana taarifa zaidi.
R. Kelly ni mmoja kati ya wasanii waliofanikiwa sana. Wakati mwingine anafahamika kama mfalme wa miondoko ya R&B. Kelly amesifiwa kwa kuutengeneza na kuupa jina muziki huo, ila kwa miaka miwili iliyopita mwanamuziki huyo amekuwa gerezani. R. Kelly na watu wake wanatuhumiwa kuwaajiri wasichana na wanawake kwa kuwaingilia kimwili kinyume cha sheria. Pia anatuhumiwa kuwalipa mashuhuda ili kuficha tuhuma zake. Katika mahojiano ambayo ni maarufu kwa sasa na kituo kimoja cha Marekani, R. Kelly alikanusha kufanya makosa hayo.
I didn't do this stuff. This is not me.
Sijafanya haya mambo. Hapana, sio mimi. Napigania maisha yangu.
I gave y'all 30 years of my career.
Robert.
30 years of my career. Y'all trying to kill me.
Tuhuma za mapenzi kinyume cha sheria sio mpya kwa R. Kelly, amekuwa akikumbana nazo kwa zaidi ya miongo miwili. Ila ni mara moja tu amekumbana na makosa ya jinai mwaka 2008 na kuachiwa huru. Tuhuma hizi mpya dhidi yake zimekuwa kali zaidi. Akipatikana na makosa anaweza kutumikia miongo kadhaa gerezani. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Wanasayansi wa Oxford wameanza majaribio ya chanjo mpya dhidi ya tauni. Watu 40 wa kujitolea watapata chanjo hiyo iliyotengenezwa katika maabara yaliyotengeneza chanjo ya Oxford AstraZeneca ya COVID-19. Peter Musembi anaarifu kuhusu juhudi za kuangamiza ugonjwa ambao bado unasababisha vifo vya watu kati ya 1000 hadi 2000 kila mwaka duniani.
Ni kinga dhidi ya mauaji ya tangu jadi, chanjo dhidi ya ugonjwa wa tauni. Larissa ni kati ya watu wa kwanza kujitolea kupata chanjo hiyo kama sehemu ya majaribio mjini Oxford hapa Uingereza, ambayo yatatoa tathmini ya usalama wa chanjo hiyo na iwapo inasaidia kupata kinga mwilini.
I'm lucky enough to live in a time where vaccines are being developed, and so when I saw that there was a study looking at developing a vaccine against a disease that's been around for 2,000 years and has killed millions and millions of people.
Nina bahati kuwa ninaishi wakati ambapo chanjo zinatengenezwa, na kwa hivyo waliposema kuwa kuna utafiti unaendelea wa kutengeneza chanjo dhidi ya ugonjwa ambao umekuwepo kwa karibu miaka 2000 na kuwaua mamilioni ya watu, nikaona vyema niwajibike.
And so I just thought I would do my bit.
Tauni inasababishwa na vijidudu vinavyopatikana katika viroboto na panya na unaweza kusambazwa na binadamu ambao mapafu yao yameambukizwa. Janga kubwa zaidi katika historia ijulikanayo kama The Black Death katika karne ya 14 iliwaua watu karibu milioni 50, nusu ya idadi ya watu katika bara Ulaya. Afueni ni kuwa tauni sasa ni nadra na inaweza ikatibiwa, lakini mlipuko nchini Bukini mwaka 2017 ulisababisha vifo vya watu karibu 200 na kuna maambukizi kila mwaka katika maeneo ya vijijini Afrika na Marekani. Chanjo zilizopo sasa zinatoa kiwango kidogo tu cha kinga. Kwa hiyo endapo chanjo ya Oxford itafanya kazi, basi huenda ikasaidia kulinda jamii zinazoathirika.
Tumefanya majaribio mengine dhidi ya vijidudu, ugonjwa wa uti wa mgongo na ubongo, meningitis B na virusi vya Zika. Lakini pia tunatengeneza chanjo dhidi ya magonjwa mapya yanayojitokeza kama homa ya Lassa au virusi vya Marburg.
Iwapo utafiti huu utafanikiwa, wanasayansi wanatumai kufanya majaribio zaidi Afrika katika matumaini ya kudhibiti mojawapo ya magonjwa yaliyosababisha maafa mengi zaidi katika historia. Peter Musembi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia redio kila jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuende katika masuala ya michezo. Baada ya kuahirishwa kwa mwaka mmoja kufuatia mlipuko wa janga la korona, mashindano ya dunia wanariadha chini ya umri wa miaka 20 hatimaye yameng'oa nanga jijini Nairobi. Mshindi wa fedha Olimpiki katika mbio za mita 200 Christine Mboma kutoka Namibia ni kati ya nyota wanaotarajiwa kung'aa katika mashindano hayo ambayo yatakamilika siku ya Jumapili. Mwandishi wetu Lynn Wachira yupo kwenye mashindano hayo jijini Nairobi.
Mashindano haya ya dunia kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 yanafanyika nchini Kenya, ikiwa ni miaka mitatu tu baada ya Kenya kuwa mwenyeji wa mashindano ya riadha ya dunia kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 17 ambayo yalifanyika katika uwanja huu wa Kasarani. Ikilinganishwa na mwaka 2017, mashindano haya ni tofauti kwani yanafanyika bila mashabiki uwanjani. Vilevile yanafanyika chini ya taratibu za kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Kwa mfano, wanariadha, washiriki na wahusika wote wanahitajika kupimwa kila siku kabla ya kupata kibali kuingia uwanjani. Kati ya wanariadha nyota katika mashindano haya ni Beatrice Masilingi ambaye tayari amefuzu kushiriki fainali za mbio za mita 100. Masilingi aliandikisha rekodi mpya ya Namibia sekunde 11.20 wakati wa raundi ya kwanza ya mashindano. Masilingi alimaliza katika nafasi ya 6 katika mbio za mita 200 kwenye michezo ya Olimpiki.
This was the first look I've been looking at.
Ninajivunia sana mafanikio yangu katika michezo ya Olimpiki. Ina maana kuwa nimewasili hapa nikiwa na uzoefu mwingi ikilinganishwa na upinzani wangu. Yatakuwa mafanikio makubwa hapa iwapo nitaibuka bingwa wa dunia.
I respect that's where I wanted to go first, so I'm good.
Baada ya siku ya kwanza ya mashindano haya hapa mjini Nairobi, Ethiopia, Nigeria na Afrika Kusini ni kati ya mataifa ambayo tayari yameshinda dhahabu. Lynn Wachira, BBC, Nairobi.
Draw ya kombe la mataifa ya Afrika la soka mwaka ujao imefanyika jana jioni katika mji mkuu wa Cameroon, Yaounde, huku Algeria wakiwekwa kwenye kundi E ambapo watachuana na Sierra Leone pamoja na Guinea. Mashindano hayo yanahusisha nchi 24 na yataanza rasmi tarehe 9 Januari hadi tarehe 6 Februari mwakani 2022, na tutaona jinsi washindi katika kila kundi na walioshikilia nafasi ya pili wakichuana vikali ili kufika fainali. Janga la korona lilisababisha michuano hii kucheleweshwa kuanza kwa kipindi cha mwaka mmoja. Watu mbalimbali maarufu walihudhuria draw hiyo wakiwemo rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF Patrice Motsepe, nguli kutoka Cameroon Roger Milla na nyota kama Didier Drogba, Alhaji Diouf na Samuel Eto'o.
Aujourd'hui, je pense que le tirage au sort est plutôt homogène, si je peux me permettre.
Leo nadhani draw hii ina mwelekeo mmoja, iwapo nitaruhusiwa kusema hivyo.
Forcément, il y aura des surprises, on l'espère tous, parce que toutes les équipes qui sont qualifiées ont un objectif de remporter le trophée.
Bila shaka kutakuwa na hali ya kushangaza kwa kuwa timu ambazo zimefuzu zina lengo moja, kupata kombe.
Donc elles vont tout donner et je pense qu'on va avoir une belle CAN parce que et ça sera tout à l'honneur du Cameroun parce que après cette frustration du renvoi de la CAN,
Kwa hiyo watafanya juhudi zote na tutakuwa na kombe la kuvutia la mataifa ya Afrika, na itakuwa ni heshima kwa Kamerun, hasa kutokana na hali ya mchanganyiko na kuahirishwa kwa kombe la mataifa ya Afrika, na sasa wana vifaa vinavyoifanya Kamerun kuwa taifa kubwa kisoka.
ils ont aujourd'hui des installations dignes de grandes nations de football.
Ni Didier Drogba. Na sasa tunaungana na mchambuzi wetu wa masuala ya michezo Israel Saria aliyopo hapa jijini London atueleze zaidi kuhusu draw hiyo. Israel au Saria, draw, kuna msisimko wowote? Nini cha ajabu?
Naam, nafikiri kwanza kabisa ni kwamba mashindano haya yanarudi Kamerun baada ya miaka 49. Nafikiri ni kitu kimoja kizuri sana, na tukumbuke kwamba ni muda mrefu, Na Cameroon walipewa nafasi mwaka 2019 lakini walishindwa kuendelea kuwa wenyeji kutokana na matatizo ya viwanja, na vivyo hivyo swala la ugonjwa ama virusi vya korona vimesababisha hali ikawa hivyo. Na sio hilo tu, lilikaja swala la hali ya hewa ya Cameroon ilielezwa kwamba sio nzuri. Kwa hiyo mechi ziliweza kuahirishwa karibu mara mbili. Kwa hiyo kufanyika kwa draw hii kunaashiria kwamba angalau kuna matumaini kwamba soka litachezwa na hivyo kuwapa nafasi mashabiki na wapenzi wa Afrika kuweza kuona kwamba mchezo umerudi katika bara lao baada ya kipindi cha muda mrefu kidogo.
Kwa hiyo unahisi hatua hii itaondosha ule wasiwasi kwamba AFCON sasa itaweza kufanyika Cameroon, sio?
Naam, kama tulivyomsikia mwandishi kutoka Nairobi, swala la COVID linachukuliwa kwa uzito mkubwa sana. Kwa hiyo kama wao wanapimwa kila siku, nina imani kabisa pia mataifa yote ambayo yanashiriki katika yatakashiriki mwakani, nafikiri nao pia itabidi wachukue tahadhari kama ambazo zimetajwa, ukitilia maanani mchezo wa soka unahusisha watu wengi nje na ndani ya uwanja. Kwa hiyo nina imani kwamba baada ya kuahirishwa mara mbili, shindano hili sasa litafanyika katika nchi ya Cameroon, na ni jambo zuri sana kama jinsi ambavyo watu maarufu wamezungumza katika utangulizi wa kipindi hiki.
Saria, tukizungumzia nchi zetu za Afrika Mashariki, hapo nyuma mashindano angalau walikuwa wakifanya vizuri, lakini safari hii hakuna nchi ambayo imefuzu. Tunaona Sudan na Komoro, tunaweza tukasema ni Afrika Mashariki. Inaashiria nini kuhusu soka la kanda hiyo?
Nafikiri kuna tatizo, na tatizo kubwa nafikiri inawezekana ni kwamba kwenye sera za michezo. Tuchukulie mfano, labda tuanze na Kenya. Kenya wamekuwa wakifanya vizuri sana, hata kwenye viwango vya FIFA wako vizuri zaidi kuliko mataifa mengi ya ukanda wetu. Lakini pia Kenya wamekuwa wakifanya vizuri kwenye michezo mingine. Tumeona kwenye Olympic wamefanikiwa kufanya vizuri sana na wameongoza katika bara zima la Afrika kwa kufanya vizuri. Hata Uganda pia wamefanya vizuri sana, lakini Tanzania hatuelewi tatizo nini. Ligi ya Tanzania inaelezwa kwamba ni ligi bora kwa sababu inavutia wachezaji wengi kutoka nje, lakini sidhani kama hawa wachezaji wanaisaidia nchi, kwa sababu kwenye ngazi ya vilabu Simba inafanya vizuri labda kwa sababu ya wachezaji wa nje, lakini mtaji huu hauwezi kuchukuliwa ukawekwa kwenye timu ya taifa kwa sababu vijana wa Kitanzania hawapati nafasi. Kwa hiyo Tanzania tumekuwa tukifanya vibaya kwenye soka, kwenye michezo yote ambayo ni rasmi, nikizungumzia michezo ya mashindano hatufanyi vizuri.
Lakini Israel safari hii zote, Tanzania, Kenya, Uganda hazimo, si ndio?
Azimo, lakini nafikiri kwa Uganda na Kenya hazipo kwa muda mfupi zaidi ukilinganisha na Tanzania. Na hapa nazungumzia pia uwezo wa timu zao na haswa michezo mingine pia. Kwa hiyo wakati tunazungumzia soka, lakini pia tujaribu kuangalia nchi zinafanya nini kwenye masuala mengine ya michezo. Kwa hiyo kujibu swali lako Zuhura, nafikiri kwamba tatizo kubwa sio wachezaji, tatizo ni sera na mipango ya muda mrefu ya nchi zetu za Afrika Mashariki.
Kwa kifupi tu, Israel katika mashindano ya Olimpiki, baadhi ya wanamichezo walilalamika kuhusu kutofanya mazoezi ya kutosha. Unadhani kwa muda uliosalia wachezaji kandanda wana muda wa kutosha kujiandaa kikamilifu?
Kwa kawaida timu za taifa hazikae na wachezaji kwa muda mrefu sana, mara nyingi wanakuwa na wiki mbili, wiki tatu, lakini kwa sababu ni muda mrefu, sidhani kama litakuwa ni suala gumu zaidi. Ligi ndio zimeanza, na ligi hii ya kwa mfano EPL ina wachezaji wengi sana muhimu ambao wanaweza wakahitajika katika mashindano hayo ya Afrika, wakina Sadio Mane, wakina Keita, wakina Aubameyang. Kwa hiyo nina imani kwamba wote watakuwa vizuri na watakuwa tayari kurudi Afrika, Cameroon, kwa ajili ya kuziwakilisha nchi zao. Kwa hiyo nina matumaini kwamba wana muda wa kujiandaa. Naam.
Naam, shukran sana. Huyo ni mchambuzi wetu wa masuala ya michezo Israel Saria akiwa hapa jijini London. Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.